Kwamba taifa lipo kwenye msiba mzito sana. Tumempoteza rais wetu mpendwa kabisa, rais wa Tanzania, hayati John Pombe Magufuli. Na kwa Tanzania ni pigo kubwa sana. Tumeondokewa na jemedali, tumeondokewa na shujaa, tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa anawapambania sana wanyonge, na sio tu wanyonge, lakini watu wa kila rika wameguswa na msiba huu mzito sana. Sasa bado tupo. Unajua mheshimiwa kwenye mazingira mbalimbali aligusa maisha ya watu. Niko na baadhi ya vijana, natamani pia nao wazungumzie wameguswa vipi na msiba huu mzito sana wa mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, na mheshimiwa alikuwa na mchango gani kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako ni nani?
Naitwa Martha Burton.
Masa, poleni sana kwa msiba wa Tanzania.
Asante.
Unaweza ukamwelezeaje ndugu yetu hayati John Pombe Magufuli kama rais wako au aliyekuwa rais wako wa Tanzania? Unaweza kumuelezeaje na huu msiba mzito ambao umetupata Tanzania?
Jambo la kwanza kabisa ambalo kwa kweli kama Watanzania tumeumia, lakini jambo ambalo mimi linanigusa mpaka litaendelea kunigusa, alikuwa kiongozi ambaye anatupeleka kwenye usahihi. Tunaona nchi kwa hapa Dar es Salaam mambo mengi yamebadilika badilika, kulikuwa na foleni ikaongeza barabara, usafiri ulikuwa shida. Sasa hivi yani pale Ubungo yani raha tupu. Tazara yani kabisa mara nyingi ulikuwa na masaa mawili uko Tazara. Lakini sasa hivi dakika 30 sio nyingi, ni nyingi, yani tumeshapita hapo Tazara. Kwa kweli amegusa maisha ya watu kutokana na kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa ni kiongozi wa wanyonge, wa watu wote. Alikuwa abagui maskini, tajiri, wote. Alikuwa anatugusa.
Nimeona vijana wengi wakilia. Unadhani kwa nini vijana wameguswa sana na msiba huu wa John Pombe Magufuli?
Jambo la kwanza ambalo kama vijana tumeguswa, alikuwa anasisitiza kwamba hakuna jambo lililo gumu ambalo linawezekana likashindikana, kwamba kijana ukiamini kwamba hakuna jambo ambalo lililo gumu unaweza ukadhubutu ukafanya. Kwa hiyo ina maana vijana wengi tumejitia kwenye ujasiriamali ambao hawana kazi, tukiamini kwamba inawezekana, kwamba tukatoka kwenye ujasiriamali, tukatoka kwenye jambo lolote lile ambalo yeye alikuwa anatuelekeza. Kwa hiyo hapo tumeguswa sana kama vijana. Saizi vijana wengi anadhubutu. Yaani kama alikuwa hana kazi, inawezekana amesoma lakini hajapata ajira, lakini anafanya kitu chochote kile cha kujikwamua kimaisha. Kwa ina maana kila kijana alikuwa anajiaminisha kwamba anaweza.